Maisha yangu siyaoni tena yakiendelea. John aliyekuwa ni furaha yangu, kumbe ni kaka yangu. Hata kama tukuzaliwa na mama mmoja, lakini bado ni kaka yangu. Baba yetu ni mmoja, sote tuna damu moja. Abi, ni bora nijiondoe tu katika hii dunia. Nitaiangaliaje familia yangu? Mama yangu wa kambo nilimtolea maneno machafu. Nilijua tu Abi, nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Jeuri imeniponza. Mama, pole sana. Kwani mama, ilikuwaje mpaka mkanitafuta? Nikaambiwa kwamba unaumwa. Mama, ilikuwaje? Pole, najua usijali, haya mambo yataisha mama, lakini isingetakiwa itokee hivi. Mtu na dada yake wanalala katika kitanda kimoja. Mama, kwa kweli imenishangaza, imenishangaza sana. Na imekuwaje? Kwa sababu wakati mimi namleta Abi hapa, nilipewa na mwanadada mmoja ambaye aliniambia kwamba aliwahi kuwa mfanyakazi wake, lakini alimuondosha pindi aliposhindwa kumlipa. Ndipo nilipomleta. Lakini sikuyajua haya yote. Mama, kwa kweli pole sana.
Mwanangu, kwenye hii dunia kila jambo unalokutana nalo ukiwa mtu mzima ni lazima ulipokee. Huyu baba unayemuona Deodatus ameninyanyasa sana katika maisha yangu, na ndio maana nilikuwa sitaki kitu hicho hicho John akifanye kwako. Nikiwa mjamzito alikuwa ananinyima chakula, ananipiga, lakini sikuchoka, niliendelea kukaa naye. Nilijifungua John, na John akiwa na miaka 3 baba yake aliondoka, akaniambia kwamba mimi ni kama takataka kwake, haoni thamani yangu. Alienda akaoa mke mwingine. Sikujua maisha yao kwa sababu sikuwahi kuwatafuta. Nilipambana kike ili nimkuze mwanangu. Sikujua kama leo ningekutana na Deo akanikumbusha historia yangu. Naumia.
Nakuelewa mama, lakini hivi vitu ni Mwenyezi Mungu huwa anapanga. Yawezekana ni fundisho fulani lilitakiwa litokee, japo limetokea kwa namna tofauti sana. Mama, inabidi umtafute muweze kukaa na kuzungumza. Najua sasa hivi John anaweza akawa na hasira, lakini kwako wewe mama yake sidhani kama atakuwa na hasira muda mrefu. Na mama, huna makosa, huna makosa yoyote. Ulipambana kadri ya uwezo wako kuweza kumlea John, na hayo mengine ni ya kwake mwenyewe ambayo amejiwekea katika akili yake. Haukumwambia awe na Abi, angeweza akamheshimu Abi na kuwa na mtu mwingine, lakini amekuwa na Abi. Ina maana kuna fundisho ambalo lilitakiwa litokee. Pole sana mama, ila usijali, yatapita.
Abigail amekuja kunitia aibu. Sijui mtoto kwanza amekimbilia wapi. Abigail, moyo wangu ulinionyesha kabisa huyu kijana, moyo ulimkataa. Nilimwambia Abigail, lakini hakunielewa. Angalia sasa, leo amekuja kutembea na kaka yake. Laana gani hii jamani? Laana gani? Leo nitaibebaje hii laana? Yaani amekuja kunikutanisha na mwanamke ambaye hata nilikuwa nimeshamsahau. Glory. Glory. Ni kwa nini Mungu ametaka itokee hivi? Huyu Abigail alikosa nyumba nyingine yoyote kupata mwanaume yoyote mpaka akaja akatembea na huyu kaka yake jamani. Kwa nini watoto wa kike wakati mwingine muulizane vizuri, mjuane kwanza. Angalia sasa, najua nilifanya makosa yangu huko kitambo, lakini makosa ambayo amekuja kumfanya binti yangu, ameingia katika dhambi kubwa sana.
Aliyekwambia ukae hapo chini ni nani? Umemaliza kazi?
Umemaliza kazi zote, unakaa hapo chini unanyosha miguu, yaani jinsi ambavyo ulivyokuwa ni binti ambaye hutaki kazi. Hutaki kazi, utakaa kwenye nyumba ndani. Kusoma umekataa kusoma, huna chochote ambacho unakijua, huna utajiri wowote. Mama yako ni masikini, tena masikini wa mwisho, halafu unakaa kwenye kiti. Hiyo kiti yangu unajua nimeinunua shilingi ngapi mpaka uje ukae hapo? Hati nikuulize, Nakuuliza wewe Rayu, hizo kazi nilizokupangia zote umemaliza? Umemaliza? Yaani nikienda kwa nyumbani sikutani na kazi yote piu. Nakwambia kama hujamaliza kazi, nyanyua hiyo miguu hapo kabla sijaikatakata sasa hivi. Unakuja unakaa tu hapo, kazi yako ni kula na kukimbilia chochooni, ndo kazi ambayo unaijua. Hebu amka hapo, siniletee kichana wenda wazimu hapa. Ungekuwa unajua kutafuta pesa ungekaa ukakunja na nne. Toka hapo. Bibi, nimechoka. Kwani bibi sina haki ya kupumzika? Jamani bibi, kazi ulizonipangia ni nyingi. Basi hata ungeniletea mtu mwingine wa kunisaidia bibi, zote nazifanya mimi. Bibi tafadhali, naomba nipumzike kidogo, sijakaa chini. Bibi, kwani hili jeshi gani? Bibi, uliwahi kwenda jeshini zamani? Kwa nini mama amenileta huku? Hata kama ndo kuja kujifunza, lakini sio kujifunza kwa mateso hivi bibi. Bibi, unanipangia kazi nyingi mpaka zinanizidi uwezo. Sasa bibi, hata ukinipangia kazi nyingi hivi, eti bibi, kwani ndo unakuwa umenifundisha kitu gani? Bibi tafadhali, nakuelewa kazi zako nitamaliza, lakini bibi, naomba nipumzike kidogo, japo kidogo tu, kiduchu bibi, nipate tena nguvu bibi. Hata chai yenyewe sikunywa, na njaa kama nini, nikikimbizana. Unasema nini wewe? Unasema nini? Ah, yaani unaniambia unataka nije nikunyweshe? Unataka nije nikunyweshe? Nakuuliza. Sikiliza nikwambie Rayu, waacha kunifanyia huo mchezo. Naomba unyanyuke hapo ukamalize hizo kazi ambazo hujamaliza. Ungeleta sukari ya kunywa hiyo chai. Waacha kunisumbua akili yangu kabisa. Yaani unaniambia umekaa hapo vipi? Nimechoka sana. Umechoka nani? Umechoka kuliko mimi ambaye nilikuwa nimeshika jembe kwa shambani. Umechoka kuliko mimi ambaye nimeenda kukutafutia pesa na kuwalisha watu wazima katika hii nyumba. Ungekuwa hutaki kuchoka ungekaa shule na kusoma. Sio unakaa kazi za nyumbani hujui, huna pesa, huna chochote, alafu unaniambia umechoka. Ha? Ulishawahi kuona mtu ambaye mwenye njaa anachoka? Hakuna kitu kitakachokuchosha. Nyanyua hayo makalio hapo. Nyanyua haraka. Fanya haraka kabla sijachanganyikiwa nikupasue vibao sasa hivi. Mpaka mamako huko aliko ipate habari. Unafikiri mimi nakudekeza na kupeleka kama mama yako? Mimi sio bibi mjinga mjinga. Mimi ni bibi ambaye nataka ukae na unyooke. Bora kwa mama. Ningejua kwa bibi ni hivi, ningekaa tu na mama vizuri. Bibi atanivunja. Bibi atanimaliza jamani. Bibi ananichosha. Bibi ananipa kazi nyingi mpaka zimenizidia. Bora kwa mama mara 100,000. Mama alikuwa anaongea tu, lakini hawezi kunipa kazi nyingi namna hii. Bibi ananifanyisha kazi, yani bibi ananipeleka kama msukule. Ama sio bibi yangu huyu. Yawezekana mama tu kaja kuniombea kwa jirani. Bibi gani huyu? Wabibi waga wana upendo, wanapenda wajukuu, lakini hawatupelekeshi namna hii. Bibi ananipelekesha. Babu mwenyewe hata hayupo, akirudi amelewa cha pombe. Hata kunisaidia hawezi. Babu bwana, sasa hapa kuna shida. Nateseka.
Makubwa haya, naona umeamua kurudi nyumbani kwako. Umerudi mwenyewe hata hujaitwa. Hivi nikuulize, ulivyokuwa unakaa huko ulitegemea kwamba utakaa mpaka lini? Wanaume wengine jamani, yaani unakimbia nyumbani kwako, unakimbia matatizo. Badala ya kukaa na kuanza kutatua matatizo ya familia yako, unakimbia. Mbio zimekufikisha wapi? Unajua Sebastian, mimi nakushangaa sana. Huyo mwanamke ambaye unakimbizana naye wala hata hakutaki, tayari alishaanzisha maisha yake. Wewe ndo uko na mimi, na mimi ndo ambaye nipo. Ala, unakimbia kimbia wakati mwanamke umeniacha nyumbani. Unashindwa kupanga hapa namna gani tutoke katika haya maisha. Una kazi ya kukimbia, kipara kinazidi tu kusogea. Badala hata sasa ungejipanga, uzeeni utakula nini? Una kazi ya kutembea tembea tu. Ulikuwa wapi mwenzetu?
Hivi wewe ndubwi, unaniuliza kama nani? Wewe ni nani hapa? Ni mfanyakazi? Ni security ama ni kitu gani? Sikiliza nikwambie, yule mwanamke ambaye unamuona anaitwa Tami. Tami sweet girl. Ni mwanamke ambaye ni mrembo, ni mwanamke ambaye ni mzuri, ni mke wangu mimi. Hata nikosee mara 1000, yule mwanamke nakuhakikishia atarudi nyumbani hapa kwake. Na wewe utaenda wapi? Eh? Kifaruande, utaenda wapi? Mfamaji tu wewe. Anza kujiandaa, sijui utakuwa hata kukuweka katika swala zima la upishi, umpikie mke wangu yule mrembo namna ile. Haiwezekani. Kwa hiyo kile kibegi cha ngozi ambacho ulichokuja nacho, anza kukishona vizuri, uanze kuweka nguo zako na kuondoka, kwa sababu huna nafasi yako hapa, na ulivyojaajaa utasema tanuru la mkaa ambalo halijachomeka vizuri. Jidadavue wewe, ujikatae.
Dadi, ulisema una binti. Kwa nini usimtafute huyo binti yako? Mimi nitakusaidia dadi, ili uweze kukamilisha furaha yako. Najua dadi, wakati mwingine inawezekana unakasirika kwa sababu hujamuona mwanao. Dadi, nipe ridhaa yako nikusaidie kumtafuta. Najua hakuna furaha kubwa dadi kama wewe kumpata mtoto wako. Dadi, tafadhali, nataka nikamilishe furaha yako. Umefanya mambo mengi sana katika maisha yangu. Umenitunza mimi, na hata kama nikikukosea huwa unanisamehe na tunaendelea na maisha. Nimekuzoea dadi na ukali wako, lakini nimekuzoea tu dadi. Unanipa ridhaa niweze kumtafuta huyo binti yako. Utaniambia tu ilikuwa ni wapi.
Claudia, unajua kwa nini nakupenda? Nakupenda kwa sababu wewe ni binti mdogo, lakini una maono ya mbali. Nakupenda kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ukifungua mdomo wako vinanibariki katika maisha yangu. Sikiliza nikwambie, nakupa ridhaa, nitakupa kila kitu. Kama utafanikiwa kumpata huyu binti yangu, nitakupatia zawadi. Nilishajaribu nikatembea Daudi, nikahangaika nikiwa namtafuta huyo binti yangu, lakini sikuwahi kumuona. Lakini kama utanisaidia nikaweza kumweka tena binti yangu katika kumbatio langu, na kuhakikishia nitakupa zawadi, zawadi ambayo itayafanya maisha yako yaweze kuendelea. Claudia, sasa umekuwa Daudi, ninaweza nikasema hivyo. Wewe ni binti mzuri.
Zamira kweli ni wa kuombea msamaha. Tatizo la Zamira naweza nikamdhamini, nikamwombea msamaha, lakini akanitia aibu, akanipiga na kitu kizito. Eva kweli nimsaidiaje Zamira? Natamani ningemsaidia. Alikuwa ni rafiki yangu, siwezi kumwacha hivyo tu. Mimi mwenyewe wema wa Mungu umenitembelea. Haya maisha nisingekuwa nayo tena. Tayari nilishakata tamaa ya kupata kazi. Koja niangalie namna gani ya kuweza kufanya, ama nijikaze tu niongee na bosi. Sijui niingie. Bosi mwenyewe kwa Zamira ameshachoka kabisa, anaonekana hataki hata kumuona. Lakini naweza nikajaribu bwana, naweza. Huwezi jua, mambo yanaweza akabadilika. Ama nimpe mshahara wangu akafanye biashara wa mwezi mmoja.
Yaani Claudia namuita kwa sababu amekaa kwenye gari la kidosi, ndio maana hawezi kuongea na mimi. Inaelekea mamake amepata mume mwingine, maanake yule mama anapenda kuolewa na matajiri. Yule mama sijui yani ana mpango gani nao matajiri eh? Yaani namuita ananiitikia hivyo tu, kashasahau kuhusiana na mambo yangu. Ah, vipi huyu mtoto bwana? Angejua mwenyewe nilivyokuwa namuona kwa mbali, nikaona kama mkombozi wangu huyu. Mie ndo mchumba wake wa kwanza, mie ndo niliyomuonyesha mji. Sasa anataka kujidai kitu gani? Ah, vipi bwana? Anataka mimi Jerry, Jeremia, wananiita Jeremiah. Ngoja niende, nimeshaagizwa nyumba yao, nitawakuta tu pale. Jerry, naingia Kidogo kidogo naenda kumfata mpenzi wangu. Oh my Claudia, nilimisi kama nini. Mtoto sasa hivi mambo yake yanaonekana.